Yes, live kwenye Amplify Clouds FM Monday ndo leo na ni Jumatatu ambao tukiachana kwamba imekuwa blue, unaweza ukajipangia mipango yako na ukafanikisha.
Yahya Njenge is in the building. Page namba 3 ndio hii hapa, vitu special kutokea kwenye upande wa sports.
Yes.
Eh bana, uko fresh?
Niko vizuri sana na niko vizuri na tumetoka kwenye weekend ambayo ilikuwa ni weekend ya furaha sana kwa wale ambao wamefanikisha malengo yao ya msimu duniani kote.
Eh?
Na imekuwa ni weekend ya huzuni kiasi kwa wale ambao mipango yao ya msimu haikufanikiwa kwa asilimia kubwa. Nyumbani Tanzania, Dar es Salaam yote ilikuwa kijani na njano imetawala kwa sababu ya lile paredi ambalo Young Africans walikuwa wakilifanya la kutembeza kombe lao lile la ligi kuu soka Tanzania bara na kuwaonesha mashabiki kile ambacho mlikuwa mnaisupport timu yenu, basi ndio hiki kimeweza kupatikana.
Hatari.
Lakini binafsi lile paredi nilipenda lilivyofika pale maeneo ya Msimbazi.
Yeah.
Mashabiki wa mnyama wao walichagua sio kukaa kinyonge. Baada ya kuona Yanga wanapita pale na shangwe na heka heka zao, mashabiki wa mnyama pia waliamua kujibu mapigo na wao kwa kutoka ndani wakionyesha bendera zao nyekundu zile za Simba pasipokuwa na wasiwasi wa aina yoyote, pasipokuwa na kutia tia unyonge. Kwa hiyo wakaonesha maana ya kwamba wao ni watani, hakuna uadui, hakuna kutumia nguvu kuwazuia sijui msipite na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa moja kati ya vitu bora sana vya kupendeza sana ilikuwa katika weekend hii.
Yeah.
Lakini achilia mbali hizo shangwe sasa, mwisho wa siku baada ya mapambano makali na kwenda kutoa ubingwa kikombe kama sehemu ya maonesho, huwa kuna mzigo kwa maana ya fedha ambazo zinatokana na ubingwa ambao timu imeweza kuupata.
Ehe.
Sasa tukianzia na Young Africans ambao wametoa ubingwa wa ligi ya Tanzania bara, wao kiujumla kitita cha fedha ambacho wanakivuna kutoka kwa wale wadhamini wa ligi, wanavuna kitita cha shilingi milioni 600 za Kitanzania.
Ehe. Milioni 600.
600 za Kitanzania. Hiyo ndio fedha yao ya zawadi. Fedha ambayo inawezekana kwa hesabu za kawaida unaweza ukasema ni ukaiona ni ndogo, lakini sio fedha ndogo.
Kweli.
Kwa sababu gani nasema sio fedha ndogo? Kwa mfano, angalia ukienda nchi kama England, kuna kombe lile la Carabao Cup England linachezwa ambalo linahusisha timu 92 zikiwemo timu za ligi kuu England.
Eh.
Kombe ambalo msimu huu analo Liverpool. Zawadi yake ili kombe ni kiasi cha pound 100,000.
Pound 100,000.
Ambayo ukileta kwenye fedha yetu nafikiri inakuwa kama milioni 300 na kitu hivi.
Eh.
Yani kama milioni 300 na kitu fedha ya Kitanzania. Maana yake ni kwamba bado inakuwa ni fedha ndogo ukilinganisha na fedha ambayo Yanga waliotoa ubingwa wa ligi ya Tanzania bara wameichukua. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba hiyo haipaswi kuchukuliwa poa. Sio kiasi kidogo cha fedha.
Milioni 332.
Ya milioni 332, unaona. Kwa hiyo kutoka milioni 600 ambayo Yanga wameipata, maana yake Liverpool kwenye Carabao amekula milioni 332. Kwa hiyo maana yake Yanga amechukua mzigo mkubwa kuliko mzigo ambao Liverpool ameupata kwenye Carabao, ambaye ni bingwa wa hili kombe na alimfunga fainali Chelsea, timu ya Frida Amani.
Eh.
Nakumbuka hilo pia. Kwa hiyo
Hakukuwa na haja ya kusema wamefunga finali Chelsea, Frida Amani. Yaani the tag.
Timu ya Frida Amani.
nimependa wajue watu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Frida vilimuumiza msimu huu ni
Kwamba tunanyanyaswa huku mjini.
Eh.
pamoja na kuikosa hii milioni 332 ambayo ameipata Liverpool.
Noma sana.
Kwa hiyo iko hivyo kiuhalisia. Na kingine kwenye hesabu hizi za timu inapotoa ubingwa kuna ishu ya fedha kama ambavyo tumetaja kiasi ambacho Yanga anakwenda kukivuna msimu huu, na inawezekana maswali mengi kutoka kwa wale wanaotufuatilia yakaja kwamba labda wachezaji ambao pengine club inawamiliki imewasajili kwa kiasi kikubwa cha fedha pengine kuliko fedha ambayo unaiona inatolewa kama zawadi ya ubingwa. Ukitazama hilo limekuwa lipo duniani kote. Ukilinganisha uwekezaji ambao timu inafanya kwa kusajili wale wachezaji na wasajili na kuwalipa, ukipiga hesabu na ile fedha ya ubingwa ambayo wanaipata, inawezekana ukaiona ile fedha si kitu, kwa sababu hata leo hii ukiwatazama Manchester City, mabingwa wa England, Makusanyo yao ya jumla baada ya ubingwa wa England ni kama wanavuna ni kama pauni milioni 172 hivi. Ndio fedha ambayo wanaivuna wao. Ukipiga hesabu signing ambazo City wamezifanya msimu huu tu kwa haraka haraka, utagundua fedha ambayo waliitumia ni zaidi ya hiyo ambayo wameenda kuivuna kwenye ubingwa. Lakini kikubwa ambacho kinatengeneza utofauti ama faida ya ziada ambayo timu inapata pengine na inafanya wanakuwa na huu utayari wa kutumia fedha nyingi kwenye kusajili wachezaji ni kwa sababu pia kombe unalolipata, mathalan tukitolea mfano wa nyumbani Tanzania kwa Yanga ambao tumehitaji milioni 600 ambayo wanaipata baada ya ubingwa wa ligi. Lakini kumbuka ubingwa wao wa ligi unawapa tiketi ya kwenda kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama michuano ile ya African Football League, michuano ambayo ina uwekezaji mzuri sana wa fedha. Maana yake kule wanaongeza fedha ambazo wanazipata. Halikadhalika unapofanikiwa kuwa bingwa, maana yake unavutia sponsors, unavutia makampuni kutaka kuwekeza kwako.
Yeah.
Maana yake unaongeza vyanzo vingine vya fedha kupitia ubingwa ambao umeupata. Mathalan nakumbuka miongoni mwa kauli ambazo ziliwahi kutolewa na rais wa klabu ya Al Ahly ya Egypt ambao nao weekend hii wametoa ubingwa wa Afrika.
Yeah.
Yeye kauli yake anasema Al Ahly kila msimu wanavyoanza, target yao wanavyokwenda kutoa ubingwa wa Afrika, target haiwi tutwae klabu bingwa Afrika ili tupate ile fedha tuwe tutumie kwa ajili ya kurudisha fedha ambayo labda tulizitumia kwenye maandalizi.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Anasema kile kiasi cha fedha kwao kwa mujibu wa uwekezaji wao ni kiasi kidogo sana, lakini wao wanachohitaji ni kushinda lile taji la Afrika ili wapate tiketi ya kwenda kwenye ile michuano ya klabu bingwa ya dunia. Kule ndiko ambako wanakwenda kupunguza yale mashimo mengi ambayo yametokea kwenye matumizi baada ya kuwa wanawekeza kwenye kufanya signing za wachezaji wakubwa na mishahara mikubwa ambayo wachezaji wanawalipa.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo timu inaendelea kuzipata pale ambapo unashinda taji. Kuna fedha ambayo unaipata, lakini achilia mbali fedha, hizi tiketi za kwenda kwenye mashindano mengine makubwa ambayo yanakutengenezea mzigo zaidi, lakini vile vile kutengeneza mvuto kwa makampuni ambayo yanawekeza kwako, pia unaendelea kupata fedha. Halikadhalika inakusaidia hata kuwa na power ya kubagain mbele ya wachezaji wakubwa.
Yeah.
Ukishakuwa bingwa, wachezaji wengi huwa wanavutiwa na timu ambayo ukiachilia mbali mshahara mzuri, lakini timu ambayo itamhakikishia kuvaa medali ya ubingwa. Ni ndoto ya kila mchezaji. Kwa hiyo unakuta ukishakuwa bingwa, maana yake unajitengenezea mazingira ya kuwa kipaumbele kwa wachezaji, kama ambavyo umesikia kwa mfano stori za Yanga na mtu kama Stephane Aziz Ki, pamoja na maneno mengi hapa alikuwepo, lakini Aziz wakati wa sherehe zile za ubingwa alitoa maneno yanayoashiria kwamba yeye bado yupo Yanga.
Yeah.
Sidhani kama ingekuwa wapo katika hali ya huzuni angeweza kutoa maneno ya matumaini vile. Japokuwa mimi kwangu naamini kwamba tunapaswa kuendelea kusubiri official statement, kwa sababu wakati mwingine kwenye mazungumzo ya nyakati za furaha yaliweza asiwe na uhalisia
Anakuwa na mambo mengi sana.
Yeah.
sana.
Mimi kama sitaondoka hapa wewe.
Mimi hapa nipo sana, kumbe ni kwa sababu wakati huo uko happy na nini. Au wakati mwingine ukiwa kwenye mazingira ya huzuni sana, unaweza ukatoa maneno ya kukata tamaa na taasisi yako unayofanyia kazi, kumbe kwa sababu una maumivu makali kwa wakati huo. Baada ya muda akili yako ikitulia, unagundua umuhimu wa pale ulipo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni jambo lingine ambalo nadhani tutalitengea muda wake kulitazama la Stephane Aziz Ki. Lakini mwisho wa siku unapotoa ubingwa, manake unatengeneza mvuto pia kwa wachezaji wengine walio nje ya klabu yako. Unapoonesha interest ya kuwahitaji, basi mara nyingi wanakupa kipaumbele, kwa sababu mchezaji anakuwa na tumaini la kwamba pale tunaweza tukaenda kutoa ndoo.
Yeah.
Kwa hiyo hayo ni kwa uchache kuhusiana na mambo ambayo yamejiri weekend hii, lakini kubwa zaidi ni hivyo vilabu ambavyo vimeweza kupata mataji, lakini vile vile kuweza kuvuna mzigo.
Yeah.
Manchester United baada ya changamoto wamepata kombe la FA ambalo nalo sio mzigo mdogo.
Yeah.
Wanavuta pound milioni 1 ya pound milioni 2 kwenye kombe la FA ambalo wanaipata kama mabingwa.
Okay.
Manchester City waliomaliza nafasi ya pili, wao ndio wanavuta pound milioni 1. Kwa hiyo kwa namna fulani wanapunguza kidogo yale maumivu ambayo waliyapata kwa msimu mzima kwa kufurahia kikombe, lakini pia kupata fedha ambayo inapunguza sehemu ya gharama ambazo walizitumia wakati wa maandalizi. Kwa hiyo ni hayo tu, tuwapongeze wote ambao wameweza kufanikisha malengo yao kwa msimu ambao umemalizika wa ligi mbalimbali, wakati Tanzania kesho sisi ndio tulikuwa tunaenda kuhitimisha msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Bana, shukrani sana Yahya Njenga, tumekaa kama watu. Umetusanua fresh sana.
Shukran pia. Yeah, poa.
Yeah, hiyo ni page namba 3 na Yahya Njenge. Mimi naitwa Millard Ayo na hapa ni Amplify Clouds FM. Haujakosea, hujapotea.